Mutembei TV, KNA and First Moja TV. Hi Kidero. Hi.
Jasuba, Kidero Jasuba.
Hi Kidero.
Hai.
Aya, ni nini unataka kusema kuhusu Rigathi Gachagua?
Kwanza mimi nakusema kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Vile nilitangazianga watu hapa. Mimi ndio opposition leader wa hii bunge ya Jacaranda. Ukitaka kuniona kuja uone Kidero Jasuba. Mimi sikwenda State House. Sasa kesho ni ile siku ya kwenda kuchukua Rigathi Gachagua, captain wa opposition. Huyo ndio sio captain, hiyo ndio nini? Hiyo ndio coach. Tunaenda kuchukua kesho coach opposition leader kesho. Na mimi nataka niambie Wakenya. Kenya watu wanaumia sana. Unajua Rigathi hii mwezi moja na nusu yenye amekaa nje, Wakenya wameumia sana. Kenya inatumika vibaya, lakini mtetezi anarudi. Unajua mimi nataka niwaambie kitu moja. Nasikia watu wengine wakisema Rigathi Gachagua kesho akikuja, mtu yeyote mwenye ataenda pale airport atashikwa. Mimi nataka niwaambie watu wenye wanaenda kuchukua William, wanaenda kuchukua Rigathi Gachagua ni watu wanaenda kuchukua Gachagua kwa sababu Gachagua ni mtu ndo amebaki hapo position leader, yeye anatetea wananchi. Watu wengine walikuwa wanajifanya ni opposition leader, waliingia kwa serikali wamenyamaza. Sasa ni wakati uende kwenda kuchukua Rigathi Gachagua atutolee makosa William Samoei juzi yenye amefanya hiyo mwezi moja na nusu. Sasa mimi nataka niambie government, kama mnataka sisi tuende tuchukue Gachagua in peace, mtuache tuende tuchukue ule jamaa airport mzuri, tumpeleke pale ataenda address wa Kenya, hiyo ndio tunataka. Lakini mkiamua ati muende mfuruge, hiyo mtaharibu. Na mimi nataka niambie watu wenye wa two term, mwachane na Gachagua afanye mambo yake. Bora Gachagua ajaribu kitu ya mtu, bora Gachagua hajaomba mtu. Sisi kama watu wa one term tunasema hivi. Sasa tunataka kujipanga kwa sababu siasa imeanza kujipanga. Tunataka tupeleke wa mikora nyumbani. Unajua watu wametunyanyasa sana. Ati mtu anasema sasa hivi wachezaji wanasikia mzuri. Mimi sijakataa kupatia wachezaji pesa, si mbaya. Lakini ukiuliza William Samoei pesa ya maendeleo hakuna, lakini ya kupatia wachezaji iko. Sasa hiyo mimi ndio kitu inaniuma sana. Pesa si yangu, sijakataa. Wachezaji apatie pesa. Lakini mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hiyo pesa patia wafanyakazi wachezaji, lakini kitu ufanye, fanyia wananchi kazi. Kwa sababu William Samoei kutoka ingie, hakuna kitu William Samoei amedeliver ya maana. Kitu amedeliver ya maana ni hiyo tu kupatia wachezaji pesa, hiyo tu. Hiyo ndio kitu naweza hesabu. Hakuna kitu kingine. Swali lingine?
Wewe kwa hivyo unasema kuwa akili wakikuja kwa nia mbaya ni
Ya, sisi wakikuja na unajua mimi siwezi kuja kwa Mutembei, nimekuja unipatie interview na kumbe nimekuja na mambo yangu. Si utaniitia askari ama uta react? Sababu wewe ni binadamu pia lazima ukasirike. Unajua sisi tumeenda, mimi nitaenda. Mimi kama Kidero Jasuba ni mtu wa one term. Mimi kesho nitaenda mapema.
Kwa hivyo utaenda.
Mimi nitaenda, mimi siogopi kukufa. Mimi naambianga kila siku watu.
Na inasemekana kuwa Rigathi Gachagua akikanyaga tu hivi airport atawekwa ndani.
Mimi wacha nikuambie kitu moja. Hizo ni vitisho za baridi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kudanganya, anaweza kukupiga na hawezi kukupiga. Nikuulize, wakati siku yenye Rigathi Gachagua alikuwa anaenda nini? Alikuwa anatoka anaenda nje. So alisema watamshika airport. Kwa nini hawakumshika? Sasa leo akirudi ndio watamshika. Wacha nikuambie kitu moja. Si tunajidai. Wacha nikuambie hapa Kenya watu wenye sasa hawezi shikwa. Mtu mwenye hawezi shika ni Raila Odinga, ni huyo Gachagua, Kalonzo, Matiang'i na mwingine na George Natembeya. Wao watu hawezi shikwa. Kama George Natembeya alishikwa siku moja peke yake, uliona kitu ilifanyika Trans Nzoia. Kila kitu iliharibika. Na sasa nikuulize swali, sasa kushika Rigathi Gachagua, wewe unafikiria kunaweza fanyika nini? Kutaumana. Kwa sababu Rigathi Gachagua yeye kuharibu kitu ya mtu. Kila Rigathi, hata Raila alikuwa anatokanga nje na anaenda wanachukuliwa. Kwenda kuchukua tu mtu airport na kuje na iishe. Itafanya nini Kenya? Itaharibu kitu ya mtu. Mimi nataka niambie security, polisi mwache kutumika vibaya. Hata nyinyi mnatumika vibaya. Mwache kutumika kama suruali ya malaya. Unajua suruali ya malaya ndo unashikanga tu na unatoa. Unaingiza. Mimi nataka niambie askari, nyinyi ni mandugu zetu na tumewaheshimu. DCI pia nyinyi ni mandugu zetu, tumewaheshimu. Mkuwe kama wanajeshi. Mwache kutumiwa vibaya kwa sababu huyo Rigathi Gachagua hata mwenye mnataka kwenda kushika huyo ni ndugu yenu. Nataka nikuulize swali, wakati unatuma uende kushika Rigathi Gachagua, maisha yako itabadilika? Bado utaongezwa pesa, bado utalipwa tu ile 18K unalipwangwa ama 20,000. Hakuna kitu utapatiwa. Sasa mimi nataka nikuambie, nataka niambie maskari, nyinyi ni watu mnafaa mtu, hata nyinyi mnaumia. Unapata askari yeye anajifanya anashika mtu ama anashuti mtu, lakini maisha anaishi maisha ya kiduni. Hata mama mwenye anakata sukuma kwa kibanda anamshinda. Sasa askari, mimi nataka niwaambie nyinyi mandugu zetu, kuna vitu zingine mkifanya muangalie wakati utaacha kazi. Kwa sasa tutaonekana kama nani? Mimi nataka niambie maskari, mwache kutumika vibaya. William Samoei Ruto, mimi nataka niambie kitu moja. Venye Sonko amesema hapa.
William Samoei Ruto ni mtu muoga. Unajua William Samoei Ruto ni mtu mwenye ameshikilia koti ya Raila hivi. Raila akimwachilia hivi, Ruto anaanguka chini. Na saa hiyo unaona Raila juzi amemdanganya. Ruto Raila amemdanganya toa ile pesa ya CDF arudishe kwa governor. Kumbe Raila alikuwa anamfanyia setup. Na ukitaka kujua kwa watu wawili William Samoei Ruto na Raila Odinga, kuna mtu mmoja anadanganya mwenzake. Which means Raila anadanganya mwenzake. Unaona venye Raila alileta tu hiyo motion tu hivi. Waliongelea tu, ilikuwa sijui walikuwa wanaongelea sijui wapi. Venye waliongelea tu hivi. Jana unaona venye bunge ilikuwa imewaka moto.
Oh yeah.
Ilikuwa imewaka moto hadi ikalipu. Mimi naacha nikuambie kitu moja. Sisi kitu tunajua William Samoei Ruto hata useme tu term, sisi tunajua William Samoei anaenda nyumbani. Na hata kama mnasema ati sisi hatuna mtu mwenye atamtoa, mimi nataka nikuambie hata tu kilema kisimamishwe tu hapa, mwenye hana miguu, mwenye anajivuruta, na kuambia anatoa William Samoei Ruto.
Mzee Lesuuda, We kama mtu wa one term, unasema wewe ni wale watu wa one term.
Yes.
Wewe unaona kama mtafaulu kufika pale Kamukunji?
Wacha nikuambie kitu moja. Kuna wakati walikuwa wamesema tuwezi ingia CBD kwa maandamano, sisi tuliingia. Ukikompea maandamano yetu na ya Raila, unaweza kompea maandamano yetu na ya Raila. Sisi tuliingia CBD na tulienda tukakula hadi mchele. Kuna wakati tulienda tukakula mchele. Raila ashaikula hata mchele, ashaikula mchele CBD. Sasa acha nikuambie, kesho tukiamua kuenda Kamkunji tutaenda. Unajua namba yenye itatoka hapa kesho, unajua nyinyi mnaongea kuna wenye wamelala hapo tu karibu na airport. Kesho ukiamka tu saa 12 utaona watu wamejaa airport. Ni itakuwa yenye mjaiona. Kila mtu atatoka.
Kwa hivyo unataka kuambia
Mimi nataka niwaambie Wakenya, tuwezi uliwa sisi wote. Mimi nataka niwaambie Wakenya popote mko. Hii Kenya ni yetu. Na kama tuwezi toka tufaidie Kenya yetu. Ruto akiingia 2027, nataka niwaambie nyinyi mwenye mko hapa, mnapiga mdomo tu tamu. Wallahi, mtu mwenye alikuwa anaishi kwa bed sit ataenda kuishi kwa nyumba ya mabati. Kwa sababu William Samoei sasa, unaona ile pesa amepatia wachezaji 2027 anataka kurudisha hiyo pesa. Anataka kuiba hata anakuambia ile ng'ombe yako imefunga ile ndio mfungulia chukua aende nayo. Mimi nataka niwaambie, sisi jamii wa Jaluo ndio tumeweka akili yetu sana ati one term. Bwana tufungueni macho. Sisi pia tuangalie hata mkisema two term. Sisi kama jamii ya Wajaluo 2027, 22 ama 2032 mnasema mzuri sijakata 10 bila break. 2032 sisi jamii ya Wajaluo, sisi nyumba yetu tutaweka nani? Raila already atakuwa ameshazeeka. Raila ukiangalia sasa ni mtu amezeeka. Mimi nasikia mtu anasema Raila amefightia democracy. Mimi najua democracy ameleta tunakula, lakini niwaulize Wajaluo, sisi kama jamii ya Wajaluo 2032 sisi mtu wetu ni nani mwenye tutakuwa naye sasa tunasema tunaweza simamisha? Hakuna. Sasa ndio inafaa wakati wetu tunafaa tujiprepare. Lakini unapata mtu anaenda kwa nyumba ya mtu yenye si yake. Ati wewe, mimi napenda kitu ya mtu na yangu imenishinda kutengeleza. Wajaluo pia tunafaa tutengeleze nyumba yetu kwa sababu nyumba yetu iko sawa.
Unataka kuambia nini watu wa one term?
Mimi nataka niambie watu wa one term. Ni kitu moja nataka niwaambie. Ukiangalia watu wa two term wameanza kujipanga. Mimi nataka niambie mtu kama Matiang'i. Nataka niambie mtu kama George Natembeya. Nataka niambie mtu kama Gachagua mwenyewe sasa nini coach mwenyewe popote yako. Wakina Eugene popote mko. Nataka niwaambie mnafaa muweke vijana wote pamoja na muweke watu wenye wanasupport pamoja. Mkishaweka pamoja tuongeze sauti ngapi? Moja tu. Hata sisi tutambulike kama watu wenye wanasukuma hii agenda ya one term. Tukishakaa one term tunaona mtu kama Malala kijana mdogo ako pale anasukuma agenda mzuri. Nataka tuwaambie sisi mnafaa mjipange na 2027 ikifika msikue mnaanza kung'ang'ania. Mkisema ni Kalonzo akue Kalonzo, akikuwa Matiang'i akue Matiang'i. Isifike wakisema Kalonzo mwanze kukimbia mnaenda nyinyi wote. Mkifanya hivyo huyu mtu atatushinda. Tusikizaneni kwa sababu Wakenya wanaumia. Tusikizaneni tukue kitu moja, tupeleke wa mikora nyumbani.
Sawa basi, Mzee Lesuuda, tukutane kesho airport.
Kesho ni chinja maliza.
Haya.
Hey.